Soma kifungu hiki kisha ujibu maswali. Akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiogopa na kuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uhujaji uliotukuka. Hii ni hadithi ya mzimu wa Kibwerere. Kuna dondoo hapa. Kuna mtu mmoja hapo alikuwa anakiomba radhi kitawi kimuti. Eleza muktadha wa dondoo hili. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya msimulizi. Ni maneno ya msimulizi na anamrejelea Salihina. Anamrejelea Salihina ambaye alikuwa ni mudhamana wa mzimu wa Kibwerere. Walikuwa katika mzimu wa Kibwerere. Msimulizi alikuwa amewafumania Bisho na Salihina katika mzimu wa Kibwerere, na wakati Salihina alipokuwa akitoroka akashikwa na kitawi cha mti, hivyo akadhani kwamba ni msimulizi ndiye amemshika. Hivyo akapiga mayowe akiomba msamaha, nisamehe tafadhali. Alikuwa anakiomba radhi kile kitawi kilichomshika. Kwa hivyo msimulizi alipowafumania Bisho na Salihina wakifanya usherati na kufuta bangi na kufanya kunywa kulewa kule mzimuni, walitoroka. Na walipotoroka kuna kitawi kilishika nguo au kanzu ya Salihina. Iliposhikwa yeye Salihina akadhani kwamba ni yule mtu aliyewastua ndiye amemshikilia. Akaanza kuomba msamaha, samahani, nisamehe, sitarudia tena. Mambo mengi aliyoyasema ambayo hatukuambiwa, lakini unaweza yatafakari. Kwa hivyo unaweza kupeana hili jibu kwa mfululizo kwamba ni maneno ya msimulizi anamrejelea Salihina. Walikuwa katika mzimu wa Kibwerere. Msimulizi alikuwa amemfumania Bisho, amewafumania Bisho na Salihina katika mzimu. Wakati wa Salihina alipokuwa akitoroka akashikwa na kitawi cha mti, hivyo akapiga mayowe akiomba msamaha. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili. Umuhimu wa mandhari. Mandhari haya yanachipuza, kuna maudhui gani yanatokana na mandhari hii, mandhari haya. Kwa hivyo ni vyema kujua. Sasa tuangalie mandhari haya yanafanya nini. Mandhari haya yanabainisha mgogoro kati ya hadithi. Katika hadithi kuna mgogoro uliopo unaotokana na itikadi unaotumiwa na kina Salihina kuwalaghai wanakijiji. Kuna huo mgogoro. Pia vile vile ni katika mandhari haya tunapata kuwajua Salihina. Salihina hapa ndio tunamjua. Kwa hivyo mandhari haya yanaweza tuwezesha kuwatambulisha wahusika kama Salihina na Bisho, kwa sababu katika mandhari haya ya msimu wa Kibwerere pale ndani ndipo tuwafahamu hawa kwamba walikuwa washerati, kwamba walikuwa wanauza dawa ama wanatumia dawa za kulevya pale mzimuni. Kwa hivyo wahusika hawa wawili wanapatikana pale. Inachemsha maudhui ya unafiki. Kuna maudhui ya unafiki pale.
Mandhari haya yanaonyesha maudhui ya unafiki. Salihina anajifanya kuwa mdumishaji wa maadili ilhali yeye ndiye alikuwa akirangua dawa za kulevya. Salihina anajifanya mwenye maadili ilhali yeye ndiye anarangua dawa za kulevya, anauza dawa za kulevya. Kwa hivyo ni unafiki. Kutambulisha sifa za wahusika. Bishoo anabainika kuwa mwongo kwa kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumwona mtoto mgonjwa ilhali alikuwa anaenda kwa Salihina pale mzimuni. Bishoo alikuwa amemwambia bwanake kwamba anaenda kumwona mtoto mgonjwa. Bishoo anabainika kuwa mwongo kwa kuwa anamdanganya mumewe kuwa alikuwa akienda kumwona mtoto mgonjwa ili hali alikuwa anaenda kwa Salihina. Mandhari haya pia yanaibua dhamira ya mwandishi. Dhamira ya mwandishi ilikuwa nini? Kuonyesha madhara ya ushirikina na itikadi. Imani kuhusu mzimu wa Kibwerere unawatia wanajamii hofu ilhali hakukuwa na mzimu au mashetani yoyote katika kichaka hicho. Kwa hivyo ile itikadi watu walitiwa uoga kuamini mambo ambayo hayako. Kwa hivyo dhamira ya mwandishi ilikuwa ni kuonyesha kwamba mambo mengine mnaamini tu bila kuyachunguza, na hivyo mnaishia kuchezwa. Kuendeleza ploti, kusuluhisha taharuki kuhusu kuwepo kwa mashetani katika mzimu kwa kuonyesha kuwa hakukuwa na mashetani yeyote ila wajanja kama kina Salihina, ila wajanja kama Salihina. Fafanua mbinu za kimtindo katika dondoo hii. Mbinu, kuna tasihishi, akikiomba radhi kile kitawi cha mti. Unawezaje omba? Kwa hivyo hiyo ni tasihishi. Taswira, kilichomnasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu kununuliwa. Hivyo kuna taswira hapo. Kuna nidaa, uinunue uliotukuka. Kuna nidaa hapo. Kuna kejeli, nikawacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu. Hiyo ni kejeli. Onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu na wenzake kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kibwerere kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Alama 8. Mwanzo, kuna itikadi kuhusu chanzo cha kichaka cha mzimu wa Kibwerere. Iliaminika kwamba kichaka hicho kilitokana na kaburi la mwanamke aliyeitwa Kibwerere. Kwa hivyo kuna hiyo itikadi ambayo iliwatia watu kiwewe waziwazi, iliyofanya watu waamini bila kuchunguza. Inaaminika kuwa yeyote aliyekiuka miiko mila kuhusu kutoingia katika mzimu atatolewa kama kafara kwa mzimu, kwa mizimu. Kwa hivyo iliaminika hivyo, watu waliamini bila kuchunguza. Wanajamii wa eneo la mzimu wa Kibwerere wanaamini kuwa Salihina angeweza kuwasiliana na mizimu, kwa sababu Salihina alikuwa amewafanya waamini kwamba yeye anaweza kuwasiliana kwa mizimu. Hivyo wanapotaka kuandaa sherehe kama vile jando, wanamtumia Salihina kuzungumza na mzimu. Kwa Salihina alijifanya kwamba yeye ndiye anayezungumza na mizimu moja kwa moja. Aliwafanya watu wa eneo la mzimu wa Kibwerere waamini kwamba yeye ndiye anazungumza na mizimu moja kwa moja. Wanajamii wa eneo la Kibwerere kutoruhusiwa kupita kichaka hicho saa 6 mchana na usiku wote. Wanajamii hawakupewa sababu zenye mashiko za kuwanyima ruhusa ya kupita kichaka hicho, bali walitishiwa tu kuwa wangetolewa kama kafara Kwa mzimu. Waliambiwa ukionekana pale saa 6 mchana utatolewa kafara, ukionekana pale usiku we kwisha. Kwa hivyo wakaamini hivyo na wakaogopa kukua pahali pale. Kumbe ilikuwa tu ni njama ya Salihina kuuza dawa zake za kulevya na kufanya nini? Na kufanya usherati wake kule wakiwa na Bisho. Asante sana. Leo ningeomba kukoma hapo. Subscribe, share, like, comment.